Yo, wagwan my people, hope you are doing good. Binafsi niko fresh kabisa. Ebana, this time around kuna tabia ama kuna trend imeibuka ya wasanii kuibuka katika makanisa mbalimbali. I don't know ni umeamua kuokoka, I don't know ni kutafuta trending. Kiukweli hata mimi sijui. Mmoja kati ya mapasta ambao ni mapasta pendwa sana kwa vijana ni Pastor Tony, ambaye amekuwa anawavutia vijana wengi kulingana na aina ya mafundisho ambayo amekuwa akiyarelate sana kwa vijana, hasa katika maisha ya sasa. So amekuwa na influence kubwa. Mmoja kati ya kitu ambacho aliwahi kukisema kikazua gumzo ni kwamba atafanya collab na Joh Makini Mwamba Kaskazini, mmoja kati ya artist wenye heshima kubwa sana katika muziki wa hip hop Tanzania na East Africa pia. Sasa usiku wa kuamkia leo, Harmonize Konde Boy ambaye alikuwa amekaa kimya kidogo kwa muda kidogo ameweza kutrend baada ya kuonekana akiwa kanisani kwa Pastor Tony akifanyiwa maombi, lakini pia akapata muda wa kuzungumza machache kwa waumini ambao walikuwa wamehudhuria katika kanisa hilo la Pastor Tony. Mimi sina mengi ya kusema, tumsikilize Harmonize Konde Boy mwenyewe anazungumzia kitu gani.
Ngoja Harmonize aje wasalimie leo. Amekuja kanisani. Come on. Come on people. Karibu. Hallelujah. Mwambie Yesu ana watu wake Bwana. Mwambie jina lako Yesu ana watu wake. Karibu sana. Say hi.
Nimeambiwa kuna namna ya kuzungumza ukiwa pahali patakatifu, si ndio? Tushazoea kama G.
Huko hamna hiyo kama chie huko. Huko unapiga injili. But one day, one day, you never know.
Amen.
Never know. Mungu sinajua hapangiwi.
Ndio.
Yeye ndo ametuweka mjini.
Ndio.
Kwa siku akisema sasa Bwana Rajabu inatosha, inabidi uanze kuhubiri injili. Na Mungu achagui watu wanaoonekana wanafanania kuwa wachungaji.
Kabisa.
Mungu anachagua yote anayemuona.
Kabisa.
So we never know who is next.
Kabisa.
Karibu. Say hi.
Habari za jioni jamani.
Sasa huko unaanza na Bwana Yesu asifiwe. Twende. Twende sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu, karibu.
Binafsi nimebarikiwa sana jioni ya leo. Kuna sehemu nyingi ningeweza kwenda kama wengi wetu tulipo hapa, tuna ratiba zetu nyingi tu, lakini tukatenga muda huu na kuchagua nyumba hii ambayo sauti ya Mungu inasikika. Ni baraka kwa kweli. Mimi sio mzungumzaji sana, especially linapokuja swala la Mungu, kwa sababu mimi ni shabiki mkubwa sana wa Mungu. Neno la Mungu ambalo linatolewa na my brother hapa Pastor Tony limekuwa likinigusa kiasi siku. Mimi ni mfuatiliaji mzuri sana, na nilijiambia binafsi kwamba mnihesabu kama familia, kila muda ambao nitapata wakati basi nitakuwa nakuja natembelea na mimi nijifunze kidogo. Ninaamini mengi, tuna mengi ya kujifunza, lakini pia kukumbushwa zaidi kuhusu Mungu. Unajua kuna wakati mahubiri yanaendelea hapa, kuna kitu akizungumza hapa pastor, very inspiring. Alisema kwamba tuna bahati sisi ambao tumemfahamu Mungu tukiwa bado vijana, na hata ukiacha vitu vyako vyote ukatenga muda wako kumkabidhi Mwenyezi Mungu, Mungu wakati huu bado upo kijana, basi kuna Mwenyezi Mungu ana consider zaidi. Nabarikiwa sana neno lako Pastor, Mungu akubariki sana kujalia uhai. Lakini pia kama nilivyosema, mimi sio mzungumzaji sana. Nawashukuru nyote mliojitokeza jioni ya leo, na Mungu ametubariki kufika hapa. Na mwisho nitaombea tu basi Aturudishe majumbani kwetu salama, tuendelee na majukumu mengine. Asanteni sana.
Nataka watu wa Mungu tumuombee. Tumuombee. Na kwenye maisha kila mtu kuna mahali anahitaji Mungu.
Amen.
Hapa hakuja kufanya show wala kuperform. Hajalipwa kuwa hapa. Ukiona mtu amefika kwenye nyumba ya Mungu, maana yake ujue ndani yake kuna kitu kinatafuta kitu fulani. Chochote anachokitafuta kutoka kwa Mungu, tumwombee Mungu amuonyeshe.
Amen.
Mungu ampe. Watu wa namna hii hawatokei tu kwenye ibada kwa sababu anajisikia kutokea. Ila ukiona mpaka anatokea kwenye ibada, maana yake roho yake kuna kitu inatafuta. Roho yake kuna kitu inatafuta. Tunachokiomba kwa Mungu ni kwamba wakati anakitafuta hicho kitu, yeye Yesu anayewaambia watu atafutaye ataona. Yesu akamuonyesha.
Amen.
Nyosha mikono, piga magoti hapo nikuombee ndugu yangu. Nyosha mikono yako huko. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe Mungu ambaye kwa neema yako na msaada wako unatuita sote, hata sisi wengine tulipokuitikia hatukujua kama ndio tunakuitikia ili tukutumikie. Asante Mungu kwa kuwa unamuita kila mtu kwa wakati wake, kwa muda wake. Baba, katika jina la Yesu namleta Harmonize mbele yako. Neema yako inayotosha iwe juu yake. Neema yako ya wokovu, damu ya Yesu inayonena mema ikayazingira maisha yake. Kila giza linalozunguka maisha yake likatoweke kwa jina la Yesu. Damu yako iliyonunua watu kutoka kwenye kila kabila, kutoka kwenye kila lugha, tunaituma kuinunua nafsi yake tena, kununua maisha yake tena. Mahali popote ambapo shetani ameyakamata maisha yake, tunayanyang'anya katika jina la Yesu. Mungu ukamtenge na kila ubaya katika jina la Yesu. Katika mchakato wake wa kubadilika na kutafuta wewe, neema yako ikawe juu yake. Muepushie kila lililo baya, ukamlinde, ukampe uhai, ukampe uzima. Upendeleo wako ukawe juu yake, ukamtofautishe, ukamuinue. Wewe mwenyewe ukamfundishe, jicho lako likimtizama. Neno lako linasema watoto wetu watafundishwa na Bwana. Bwana Yesu ukamfundishe, ndani ya moyo wake ukamfundishe. Wewe uliyemfundisha Koreshi aliyekuwa mataifa kabisa asiyekujua, na ukaugeuza moyo wake kukujua, Mungu ukamfundishe kwa jina la Yesu. Wewe uliyegeuza watu wasiokujua kwenye Biblia ukamgeuza na yeye kukujua, mfanye kukujua zaidi katika jina la Yesu. Kamlinde na kila mshale mbaya wa adui usimpate kwa jina la Yesu. Kamtende mema siku za ujana wake katika jina la Yesu. Amen. God bless you, my brother. God bless you. We love you, man. God bless you. Amen. God bless you so much.